Nimetoa uwanja huu kwa furaha sana, kwa bila kushauriwa au kusukumwa. Ni mimi mwenyewe niliteua. Nilikuwa mpangaji wa nyumba ni hii,
Nyumba ya Chandaiza.
Nyumba ya Chandaiza. Nilikuwa mpangaji tu na mimi kutoka Tabora Igunga, nikakaa hapa. Baadaye Mungu kanisaidia kupata kisenti kidogo, nikanunua hapa na hapa chini nilipo hapa, nikaona kwamba nijenge nyumba gesti. Malengo yangu mimi, nilikuwa Mkristo, niliamua nijenge gesti hapa, nikatengeneza uwanja huu special, kwanza kuchimba msingi na kusomba mchanga, nilirundika hapa, mafundi nikaleta, tuanze kuchimba msingi, kujenga gesti na maferemu ya maduka hapa. Lakini uwanja huu niliosafisha hapa ilikuwa mwezi wa Ramadhani, nilishtukia nimeona gari imekuja hapa saa moja kasoro kutandika, walitandika hapa Mikeka
Msala. Ndio.
ili waswali watu. Nimekaa pale naangalia, nikaona kwamba watanisemesha uwanja, naona wameupenda kukaa hapa, waliswali, walikunywa, wakaanza kuondoka bila hata kunisemesha wala kuniaga.
Salu ala nabi.
Nikaja kukuta ekipoti mbili zina futari na samosi mbili zina uji.
Allahu Akbar.
Niliamua kukaa ninywe na mimi nione kama kufa basi, nikanywa nikafuturu mwenyewe, wenyewe wameshaenda.
Salu ala nabi.
Lakini baada ya kutoka hapo nikaja kwa wenzangu, waliniuliza umefanyaje? Nimekula. Sasa wewe unakula, unawajua watu? Siwajui. Sasa je, ikiwa ina sumu basi ndo siku zangu zimeisha. Kwa hiyo nilikuwa nalala huko kwa masamaki, wakasema nilale tu hapa, nikamwambia na mimi nitalala tu hapa, kama ninaanza kufa basi mtajua la kufanya, ila nimeshakula.
Allahu Akbar. Ndio.
Nyingine nikabakiza nikaileta ndani humu, lakini kulikucha salama tu.
Ndio.
Basi nikashukuru sana, nikaona hivi mtihani gani huu?
Ndio.
Mafundi niliyowaleta kutoka Dar es Salaam wajenge gesti, nilibadilisha wazo, nikawaambia jamani, hela naiona bado inasuasua, mrudi kwanza, nitawaita.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe wazo limenichanganya, nikawapa 200,000 waende kwanza na 50 wakaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikabadilisha wazo kwanza kuwatafuta mashehe, wazo limekuja niwe Muislamu.
Ndio. Ndio. Takbir. Takbir.
Kwa kifupi ndo hilo tu wazo lilinijia ghafla, nikaamua nibadilishe dini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ila Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Naam.
Basi ilibidi kuendelea na ratiba za kuwatafuta mashehe, Nimbadili dini, alafu huu uwanja ujengwe msikiti.
Ubadili dini. Ndio. Ndio.
Kwa wazo nililolipanga mimi hapa moyoni. Waliniuliza, je, umeshauriwa na nani?
Ndio. Ndio.
Nikasema sijashauriwa na mtu yoyote. Mimi hapa Solya nilikuja peke yangu na begi langu tu, nikaja kupanga nyumba hizi za kupanga tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wazo limekuja ni Nijengewe msikiti hapa.
Ndio.
Niliulizwa kwamba una shilingi ngapi?
Ndio.
Nilikuwa na milioni 18.
Ndio.
Hiyo milioni 18 utajenga msikiti haitoshi. Nikasema sawa, lakini nimeamua ujengwe msikiti, basi nitafutieni utaratibu wanafanyaje.
Ndio. Ndio.
Ila uwanja huu nimeutoa tu ujenge msikiti, maana hapa baada ya kuona hivyo nimebadilisha wazo mimi mwenyewe.
Ndio.
Sina mke, sina mtoto.
Ndio.
Hapa nilipo nilikuja peke yangu tu.
Allahu Akbar.
Wake zangu walikuwa nyumbani Tabora.
Ndio.
Nikaona basi mimi nasilimu peke yangu, nitakapoenda kuwashauri kama watakataa basi nitaoa wengine kama watakataa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndio.
Ila mimi nimeamua kubadilisha dini.
Ndio.
Na msikiti ujengwe
Soria. Ndio.
Soria hapa.
Ndio.
Nafikiri sitakuwa na mengi zaidi, Waislamu wenzangu.
Allahu Akbar. Endelea.
Yangu ni hiyo.
Endelea.
Ndio.
Ndio.
Basi nilikaa kuendelea.
Ndio.
Nikawakabidhi.
Ndio.
Mchanga nilikuta nimeshaleta.
Ndio.
Mchanga huu nikasema wote uendelee kufanya kazi tu.
Ndio.
Nikawaelekeza uwanja ulivyo.
Ndio.
Walikuja kuswalia hapa.
Ndio.
Na kunisilimu.
Ndio.
Ni kuanza Kazi.
kazi. Swallu ala nabi. Mzee Kipara.
Abe.
Mzee Muhammad. Sasa wewe milioni 18 ulibaki nazo. Na sisi hatuzitaki leo uwe nazo. Ushawahi kufika Omani?
Sijawahi.
Hujawahi kufika Omani eh?
Na sijui, nilikuwa sijui maana ya Uislamu kwanza.
Sawa. Sasa Sheikh Saidi amesikia unavyopenda Omani na unavyopenda dini.
ndio.
Nakuombea dua wewe upate safari ya kwenda Maka. Timiza nguzo ya haji.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Lakini pia uende Omani wanapotoka hawa ndugu zetu. Hawa bwana wanajua Kigogo, wanajua Kiswahili, wanajua kila lugha ya unayojua wewe hapa wanajua. Na Kisukuma anajua.
Ndio.
Amefurahi mno maneno yako.
Sawa.
Kama baadaye atapata nafasi ya kusema atasema.
Sawa.
Lakini katika ulipopendeza leo hivi uwezo ukatoa mbuzi mmoja wanafunzi wakala kesho au mbuzi tatu. Jamel Faruku hao wakala mbuzi mmoja na wale wakala mbuzi mmoja. Hivi unalifikiriaje la kuhusu mbuzi wakala sadaka? Mmoja akachinjwa hapa, mmoja akachinjwa Kilimatinde, mmoja akaenda akachinjwa kule magorofani. Ili unawezaje? Unaweza uliwezi?
Naweza. Kwanza nitaongeza maelezo kidogo.
Ndio.
Mimi nimefurahi sana.
Naam. Ndio.
Kwanza moja nilisema hivi.
Ndio.
Na nyumba ya kuwekwa madarasa.
Ndio.
Niko tayari.
Ndio.
Kutoa ya mwalimu kwanza.
Amina.
Apate nyumba.
Ndio.
Na tayari nimeshampa nyumba Na nimempa mwalimu wote na mke wake.
mke wake.
Ndio.
Swali wala nabi. Mke wake na mwalimu wamepewa chumba.
Ndio.
Au nyumba.
Nyumba nzima.
Wakae.
Na vitanda Kipo humo humo na umeme.
kwa sasa. Ila kidume na wanawake wawili hao ameoa.
Alafu Mmoja yuko sehemu nyingine
mmoja yuko sehemu nyingine. ya kupanga. Swali wala nabi.
Na yeye pia kama wake zake wako tayari kuelewana, niko tayari kuwakabidhi nyumba na mwingine hapa hapa kwa Kipara.
Swali wala nabi. Mwalimu, hii inaitwa koma kulinga. Watoto wa mjini wanakuambia koma kulinga. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nakushukuru sana. Naam, ndio.
Naendelea kuongeza.
Ndio.
Lingine tena.
Ndio.
Mimi msikiti umefunguliwa.
Ndio.
Nitatoa zawadi yangu tena sikukuu ya wote wanasoli ya mimi.
Amina.
Nitaongeza wanasoli na wapagani wote wataswali, watakuja kula hapa.
Amina.
Nitatoa.
Ndio.
Asante yangu hiyo tena nitaongeza hivyo.
Asante sana.
Kwa hiyo sijachoka mimi.
Amina.
Kuongezea zawadi ya hapa.
Ndio. Amina.
Kama nilivyotoa bila kusukumwa, ni mimi mwenyewe kwa furaha yangu.
Amina.
Kwa hiyo shida yoyote mwalimu, niko tayari Nitasaidia.
kumsaidia.
Na ninasaidiaga mpaka sasa na msikiti wangu huu.
Ndio, ndio.
Na sijachoka kusaidia mpaka sasa.
Amina.
Nazidi kuongezea tu.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu nazidi kumuomba azidi kunifungulia njia
Allahumma amin.
za kupatia pesa.
Asante.
Asante.
Dokta, tunakushukuru sana kwa maneno yako mazuri.